Usiku mbona unagonga mageti ya watu usiku tumelala?
Brother, kwema kwanza.
Kwema vipi?
Safi mwanangu. Unajua bro, mimi ni mwizi.
Kwa kwani mwizi nikusaidieni?
Kwa hiyo nimeona nikugongee tu, nisije nikakuingizia gharama tena ya mlango. Unajua nitaka nipite na mlango. Kwa hiyo nimeona nikugongee tu, yani leo nilikuwa nataka niibe tu kwako na kitu kimoja nataka nikiibe.
Nataka uje hivi kwangu.
Naona kwenda mbali huko kuhangaika wakati mimi jirani yako tu hapa hivi. Ya nini yote hayo ndugu yangu?
Hivi mwizi, wewe mwizi umechanganyikiwa?
Ya
Alafu kama nyinyi wewe ndio unaniibia kila siku eti.
Sio mimi. Mimi nimekuja hadi kujam, afu mimi na cheti cha wizi. Sasa sijui tuingie ndani tuongelee ndani haya.
Tuongee nini ndani kwako? Yaani wewe mwizi tuongee nini ndani kwako? Maana wewe mwizi unijasiri kiasi gani? Unakuja kuni
Unajua mimi sio mwizi wa vitu vikubwa vikubwa eti niibe magari. Sasa naliweka wapi? Ka nyumba kangu kenyewe ni nyumba ndio sebule yenyewe hiyo, gari nalipeleka wapi? Sema tu kama kuna TV tu au redio hapo ndani.
Yaani sijakuelewa, umekuja kunipa taarifa ili uniibie au una maana gani?
Nipe kwanza maji ya kunywa hapa.
Maji, hebu tulia. Tulia. Yaani wewe mwizi gani wewe? Yaani sijui kuona mwizi wa hivi. Yaani umekuja kunipa taarifa ili uniibie.
Unajua sisi sio wale wezi, yani sisi tunafanya tu for fun. Yaani mimi nafanya for fun.
Kwa hiyo nataka nikuruhusu ingie ndani uniibie.
Hmm?
Nikuruhusu ingie ndani uniibie.
Ndio maana nikakugongea mlango ili tuyaongee tu kawaida, yani ili kitu kiende ukiwa unafahamu kiko wapi.
Sijakuwa na mwizi wa hivi. Yaani sijawahi.
Ndio umeona.
Kwa hiyo ndio ai sasa ndio na juzi tumeona kwa jirani pale ameibiwa, amelalamika. Wiki iliyopita tena nimeona kwa kinapita pale chini pale bondeni. Wewe ndio kumbe unatusumbua mtaa.
Ah, basi unanipotezea muda sasa. Mimi utanikuta ndani sasa.
Sijasikia.